Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Hello, it's Women Affairs here. Tumerudi tena kwa topic ya kutiana moyo, word of encouragement katika maisha. So unajua kuna nyakati unaweza ukafikiria basi tena, siwezi tena. Lakini ukituona sisi wamama hapa watatu tumekaa na wengine ambao wameshindwa kuingia leo, peke yake hiyo ina kuencourage. You can do it again, you can move on. Hata kama unachechemaa, unatembea kwa nguvu, unakimbia, keep moving on. Kwa tuko tena jioni ya leo kukutia moyo mama mwenzetu, kaka zetu pia katika safari hii ya maisha. Tunaona mambo mengi sana yanatokea, kwa hiyo tutakuwa pamoja na nyinyi tena kama kawaida yetu. Msisahau kusubscribe, kushare na kutoa comments na kuwarushia watu wengine kinachoendelea ndani hapa ya Women Affairs. We love you so much. Na ndio maana tunapata muda na neema ya kukusanyika tuweze kuongea na nyinyi. Basi mimi nianze kwa kuwatia moyo. Kuna mwanamke mmoja bwana, nampenda sana, jina lake anaitwa Jehosheba. This woman yuko kwenye kitabu kimoja cha Biblia, Second Kings chapter 11. Huyu mama huyo alivyomuona mtoto wa kaka yake, alikuwa kuna mama anaitwa Athaliah. Athaliah ni mama ambaye kijana wake alifariki, ambaye yuko katika ile hapa, kwa mfano kwa hapa UK tunasema ni kwenye nini, kwenye royal family. Yani walikuwa watu wenye royal, yani kama mchukulie queen, alafu sasa watoto ndo walikuwa wanachukua uongozi. Sasa mtoto wake alipofariki, huyu mama Athaliah aka make sure anawaua wale royal family wote ili yeye ndo awe kiongozi. Lakini kwa kuna mwanamke mmoja bwana anaitwa Jehosheba. Second King 11. This woman, I love her so much. Kwa sababu Jehosheba alichokifanya baada ya yule mtoto wa yule mama kufariki, alikuwa na yeye, yani alikuwa kuna mjukuu sasa, yule mama alikuwepo, yani mtoto wa yule baba aliyefariki alikuwepo, alikuwa anaitwa Joash. Jehosheba alichokifanya, alimficha yule mtoto ili yule bibi sasa asimuue mjukuu, sababu alikuwa na make sure wanakufa wote ili yeye ndo afanye nini, achukue uongozi. Bila yeye kujua kumbe kuna mtoto bado yupo ambaye baadaye akishasogea tu watampiga yeye chini, yule aendelee na uongozi. Kwa nini nakupa hii story ya huyu dada Jehosheba? Nataka wewe uwe Jehosheba wa leo. Yako maisha ya watu wengi sana, viko vitu vingi sana ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya, kuvihifadhi, kuvilinda ili vije kufanya kazi zao, ili vije kutimiza zile ndoto ambazo Mungu amewapa. Kama ni watoto yatima, kama ni mama wengine, kama ni kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yako and somehow unahisi like nashindwa au unahisi like inakuwaje, aidha kuna Jehosheba kwa ajili yako anakusimamia, au wewe simama uwe Jehosheba kama yule mwanamke, ili ulinde ile hadhi ya yule mtu, thamani yake, ili aje asimame afanye kile ambacho ameitiwa kukifanya. Kwa hiyo siku ya leo mimi nawatia moyo wa baba wa mama, kile ulichowekewa kifanye kwa bidii, ili yule muhusika au yale mazingira au kile kitu kije kuja kufanya kazi yake. Unajua kilitokea nini baadaye? Miaka 7 baadaye, bila yule Athaliah kujua kwamba yule kuna mjukuu yupo bado mmoja ambaye hakumgusa, alikuja kuwa king tena akiwa na miaka 7. Hiyo Second King 12 verse 20, I mean, 11 verse 21 anasema Joash alikuwa mfalme akiwa na miaka 7, lakini alifika hapo kwa sababu mtu huyu
Mmoja.
mmoja, Jehosheba, mwanamke mmoja tu alimficha kwa siri kumake sure kile ambacho kinakusudiwa kiwepo. Kwa hiyo mama, kaka, dada, leo keep pushing, keep working hard. It's not easy, kwa sababu imagine yule mama angejua kwamba kuna huyu binti, huyu half sister huyu mtoto wake, kama amemficha si angeuawa, lakini she kept doing it. Wakati mwingine mazingira, watu wanaokuzunguka, inaweza kawa ndugu zako, inaweza kawa mume, inaweza kawa marafiki, wanakaa katika mazingira ambayo you can't, yani kama wanakukatisha tamaa, lakini keep pushing mpaka yule mfalme, mpaka kile kitu kije kusimama, kama ni miaka 7 baadaye, miaka 10 baadaye, keep doing it ili Mungu aweze kuja kujitukuza. Kwa sababu kuna baadaye unatakiwa utoe mahesabu ulifanya nini.
Amen.
Kwa hiyo ni kwa msaada wa Mungu kama alivyomsaidia Jehosheba, you can do it, na wewe utaweza kufanya tena. Kwa hiyo jipe moyo, usikate tamaa.
Amen.
I know maisha sio mepesi, to be honest, lakini nani mwenye maisha mepesi? Hayupo. Kwa hiyo usiposimama wewe kama Jehosheba, nani atafanya hicho kitu? Kwa keep pushing, kama ni kwa ajili ya watoto wako, saa ingine ni kwa ajili ya ndugu zako, majirani, marafiki, kanisa, jamii. Keep doing it na Mungu atakupa neema. So that is hiyo ni kwa upande wangu leo. Nataka niwatie moyo, keep pushing.
Amen.
Simama kwa ajili ya wengine, simama kwenye nafasi yako. Mungu yupo kukusaidia. Yeah, kwa hiyo karibu sana dada Neema, alafu dada Winnie na wewe utaongea mawili matatu.
Amen.
Karibu sana.
Oh, asante Salome. Thank you very much, Salome, kwa hiyo encouragement. Actually, you encouraged me. Wakati mwingine nakataga tamaa, nasahau kwamba Mungu ameniita. So thank you very much. Mimi my passion is a woman. I know I like my brothers, but I'm more into women. So I'm going to talk to one woman out there. Nataka kuencourage mwanamke ambaye unajua kabisa kwamba God spoke to you. Mara nyingi unajua Mungu anapokuwa anatuongelesha tunakuwa tuko peke yetu, hakuna mtu mwingine ambaye anakuwa amesikia ulicho Mungu alichokuambia. And it's only you and God. And naongelea kwa wale wanawake ambao wanajua kabisa wameitiwa huduma. You know in your spirit that God called you. You know you heard that God wants you to do something. Wakati mwingine kwa watu wengine ambao wanakuzingira, wakati mwingine hata familia yako, they don't understand. And it's okay for them not to understand because they didn't hear when God was speaking to you, you know. Na wakati mwingine inakuwa it makes sense. Inakuwa it makes sense kwa sababu like, why are you doing that? Like, why are you doing that? Lakini wewe ndio uliyesikia and that's why you're doing that, what you're doing. The story is kuna binti ambaye aliole, binti ni nani? Ni yes, ni, oh my God, what the name? Ruth, ni Ruth, isn't it?
Ruthi, Ruth.
Yeah, Ruth. Yule Ruth mimi ana, yani that woman, yani mimi anani-inspire sana. Kwa sababu nachukuliaga scenario, I will just be very, very brief, lakini nafikiri I will try to make sense. Yule Ruth tunaweza tukachukulia kwamba labda alikuwa anakaa England, yeah? Walikuwa anakaa England na mama mkwe wake na mume wake, ambaye yule mama ambaye alikuwa na watoto wake wa kiume wawili, mmoja ambaye ndo alikuwa mkwe na alikuwa ni mume wa Ruth. So for me natengenezaga hii scenario kwamba let's say this is just a scenario. Na watoto wangu wa kiume wawili, and then no, niseme mimi natogelea mfano, God forbid, not me. Mama mmoja ana watoto wawili, watoto wake wote wanakufa. And then katika watoto wake hawa wawili, mmoja wao alioa mtoto wa kike ambaye she was very young. Kwa nachukulia ile scenario kwamba maybe they were in England, very young. Yule mtoto amekutana Na yule kijana Uingereza, wameanza maisha. And then that boy died, like anakufa very young, hawana hata mtoto, hawana nini. And then that girl Ruth ana decide kwamba kumfata yule mama, labda yule mama anasema mimi narudi zangu Afrika, narudi zangu Afrika. And then that girl, as young as she was, akasema mama, mimi nakufata, wherever you go I will go. Like seriously, pale mimi pale ndo naonaga pale, yani nasemaga pale ndo decision, pale ni pale ambapo yule mtoto yule Ruth alisikia Mungu alimwambia nini, kwa sababu katika hali ya kawaida nafikiri wale watu waliokuwa wanamzunguka wanasema, is this girl okay? Unaendaje na huyu mama unarudi naye Afrika wewe? Have you ever been to Africa? Yeah? Like, do you know even how Africa is? Unasema mimi, unamwambia yule mama kwamba wherever you go I will go. Wewe umekutana na huyu mama Ulaya, maisha ya Ulaya, leo unampata huyu mama anakoenda, unasema I'll go with you. So that girl followed that woman. Kwa sababu yule mama tunaambiwa kwa Biblia inasema kwamba she packed and she went back to where she came from. So kwa scenario tu tunaweza chukulia haraka haraka labda alirudi Afrika au alirudi nchi alikotokea. And then this small girl anasema, mama, I'm going with you. Is it not very obvious kwamba yule binti angesema, you know what mama, bye bye, mimi I'll just get another husband here. Obviously that's very obvious, isn't it? Lakini akasema, mama, I'll go with you. For me, that is really like that girl, what did she hear from God? Ina maana alisikia kwa Mungu, alisikia sasa Mungu anamwambia you have to go with this woman because where this woman is going, that's where your blessing is and that's where your breakthrough is. So akamfuata yule mama, and then when she went there, that's when she met Boaz, you know? And all of us, we know that Boaz is in the lineage of Jesus. Like, how beautiful is that? It's because she had, Mungu alimuongelesha, Roho wa Mungu alimwambia nenda na huyu mama, kwa sababu there was a possibility kwamba angebakia pale na akapata kijana mwingine tu, kijana mwingine angemuoa, and then maybe the destiny wouldn't be the way it was. So why I'm saying this? I am saying this to just encourage one woman out there. What have you heard? Mungu amekuongelesha kitu gani ambacho hakimake sense kwenye macho ya watu wengine? Ambacho watu wanakushangaa kwamba why are you doing this? Like for real, why are you doing this? You know, tunarudi pale pale Ruth, wasichana wenzio watakuwa wanamshangaa kwamba why you are following this old woman? Where are you going? You don't even know, you have never even been there. Why can't you just stay there, stay here and you get another husband? So for me, nataka kuencourage mwanamke mwenzangu kwamba what you heard, what God has told you, hold on to that. Kifanye kile ambacho umesikia Mungu amekuambia, kwa sababu the other people were not there, and that's where your breakthrough is, and that's where Mungu atakwenda kukuinua, and that's where the God will be glorified. That's my encouragement today. Mubarikiwe sana.
Powerful.
Man.
Amen. Thank you, Dada Neema.
Amen.
Thank you so much.
Actually, asanteni. Yani actually hiyo verse ya Ruth na mimi huwaga inanifanya nasikia like, yani nywele zangu zinasema, anaposema kwamba where you will go, I will go. Where you will stay, I will stay. Your people shall be my people. Your God shall be my God. Where you will die, I will die. And there I'll be buried. Yani, it's kind of like, yani amechukua the whole package. So in that verse, thank you so much. It blesses me a lot and it gives me so much, inanipa so much encouragement, unaona, ya kumove. Kwangu mimi word of encouragement kwa leo, what can I say? Mimi nitasema vitu viwili. Cha kwanza, unajua sasa hivi mambo ya mtandao, social media, inafanya watu yani imefanya watu waweze wakaingia kwenye social media kwa ajili ya kujiexpress how they feel. Eh? Mimi kutoka kitu ambacho huwaga najiuliza, nasema hivi, unajua kwa mfano tuna mtu ambao umefiwa, ya? Na mimi huwaga nakuwaga na hizo stage hizo. Kwa hiyo unatamani kwenda kwenye status yako labda, like Facebook au sijui WhatsApp au sijui Snapchat, whatever social media platform. Alafu unasema kwamba mtu fulani, mtu fulani, na sijui, yani something kwa marehemu, unaelewa eh? Huwaga nakaa nasema hivi, only if hao watu waliokufa wanaweza wakasoma hizo messages, wanaweza wakasoma hizo status, wanaweza waka connect Na hizo vitu ambavyo tunajaribu kuviexpress. So nina understand kabisa ile jinsi ambavyo yani watu tunakuwa na ile kiu ya kueleza kile ambacho tunachokifeel. Sasa tunaenda kutumia nyanja ambazo yani hazileti maana, lakini kama vile zinaleta maana. Kwa sababu mtu aliofariki, watu waliofariki, kama nikiwaandikia mama yangu message sasa hivi, hawezi akaja akaisoma, hata nikiweka kwenye Facebook, it will not change anything, unaelewa eh? But then sometimes unakuwa na ile hali tu ya kwa yani nataka tu kwa nikifika hapo nasema hivi kwamba either naingia kwenye maombi au nitaongea out loud, unaona, nitasema, maybe mama I miss you, something like that. So kwa mtu ambaye anapitia vitu kama, especially when it comes, yani ikija katika issue za grief, kwa kweli it's yani, ni kitu ambacho it's very huge. So hiyo kitu changu cha kwanza, just to encourage mtu kwamba just try and express, tafuta namna ya kujiexpress, lakini ambao basi inaleta meaning. Sasa kwa mfano kama mimi hapa nitampigia mtu ambao nafahamia naye, nitazungumza naye maybe dada Salome au Diana au nani, unaona, tutaongea, tutachat, tutalia, tutacheka, inaleta meaning na exchange something, unaona. Lakini katika kuweka katika status, unaona, yani naona it is okay, but then again it doesn't cure the thing kama unavyokuwa na mtu ambao unaweza uka pour out to the person. So kwangu mimi kusummarize hiyo ni kwamba tu kutafuta mtu ambao watu ambao wako close na wewe wa kuweza kujiexpress nao like on a one to one basis, yeah? So hiyo ni la kwanza. Cha pili la kwangu la muhimu ni kwamba yani watu tufike mahali au mama ambaye anajaribu kujuggle vitu vingi, especially katika hii nchi tuna vitu vingi vya kufanya. Unaona, una watoto, una shule, una kazi, una sijui nini, una kazi, yani vitu ni vingi. Lakini nagundua pia kwamba sometimes unakuta tunafanya vitu vingi over labda over 5 years, over 10 years, ukija ukaa kuangalia nyuma unaona kwamba hujafanikiwa, lakini umekuwa unafanya vitu vingi tu, lakini kuangalia kimoja ambacho au viwili ukasema kwamba hiki nimefanikiwa, hiki nimefanya, hiki kimefanya, nilianzia from zero, sasa hivi niko juu huko, unaona inakuwa hatuna, lakini tumegusagusa, unagusagusa, miaka inaenda. So my encouragement to someone is just to jaribu ku narrow down whatever thing ambacho unataka kuachieve katika hiyo goal, the bigger goal ambayo uko nayo. Jaribu ku narrow down kufikia katika lengo moja tu kila siku. Every day jaribu uwe na kitu kimoja, just one thing, one thing every day, kwamba unasema kwamba hiki kitu nikitaka ninakifanya hiki kitanipelekea kitu fulani. Kwa una goal hiyo, I mean, lengo la siku moja litakupelekea wiki, litakupelekea mwezi, litakupelekea mwaka. Unaona, kuliko kuangalia kile lengo likubwa lile kulitarget moja kwa moja. Sababu tukitarget moja kwa moja hatufikii, tunakuwa overwhelmed, tunachoka, tunakuwa stressed, unaona. Lakini tukifanya kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku, mwisho wa ule mwaka, mwisho wa miaka 5, mwisho wa miaka 4, 3, whatever target umejiwekea, unajikuta kweli umeachieve, lakini kumbe ulianzia hiki kidogo. Inaitwa domino effect, kwamba zile domino unazipanga hivi, ziko nyingi mstari. Target yako ni ile ya kwanza tu, ukihit kile cha kwanza inaenda inaangusha zote. Okay? Kwa turudi hapa. Kwa kama una mtoto ambao ni challenge, ana challenging behavior, angalia challenging behavior ni kitu kikubwa. Huwezi ukambadilisha mtoto wako in one day. Lakini unaweza kuangalia, okay, labda ni vitu gani ambavyo nimemiss, labda nimemiss kwamba I don't show emotions kwa mtoto. Unaona, I don't say I love you, I don't kiss you, I don't hug you, simpeleki nani shuleni, simsaidii maybe her pack lunch, simfanyii, kumpasia nguo. It can be anything. Kwa tunaanzia kile kidogo. So we work on that small thing, knowing kwamba hicho kidogo kidogo hicho kinajua kufanya relationship ya wewe na mtoto kuwa nzuri hapo baadaye. Lakini ukitaka kutarget kumrekebisha mtoto at one go, ndipo tuna hasira, unaona.
Mambo makubwa na magumu na mabaya yanatokea because of hasira, because we are trying to do change the person like at one go. It doesn't work like that. Unaona? So hilo ni la kwanza. Kwa katika ikiwa kama ni health, unaambiwa unaenda kwa daktari anakuambia usiwe na kisukari, sijui nini, unaangalia okay, na kisukari, okay, nifanyeje? Maybe ni chakula gani? Ah, basi nianze kula spinach. Unaona? Kwa hiyo unaanzia pale kwenye spinach kidogo. Unakula leo, kesho unavuka hivyo hivyo. Una kidogo hivyo hivyo. Lakini sasa ukiangalia, oh, nauza, natakiwa ni nani? Unaanza kukimbia, unakimbia, unakaa gym, unafanya nini? Unafanya, tunakuwa like ho ho ho. You know, the same applies to nyumba. Nyumba yako ina makorokoro kila mahali, yani nyumba nzima, chumbani kuna makorokoro, chumbani kwako, cha watoto, sakafuni, jikoni, vitu vingi. Lakini unasema okay, ninatakiwa nifanye usafi hii nyumba yangu nime neglect siku nyingi. Nifanye, oh, naanza na kichumba kidogo ambacho labda ni bafuni. Kwa hiyo unasoti bafu kwanza, unasogea, unasogea. By the time una realize umeshafanya usafi nyumba nzima, umedeclutter nyumba nzima. Kwa hiyo tafadhalini wa mama au na wababa pia, let's just focus on one small thing. That's all you need. Hata katika relationship, friendship, ushosti, kuwa na marafiki wengi, it's good, it's well and good, lakini sasa ni bora uanze na mtu mmoja, ujifunze na ule mtu mmoja, wewe ujifunze ili uweze ukaanza kumanage watu wengine. Sasa unakuwa na marafiki 20. How do you split your love to all these 20, 20, 20, you know, 20, I don't know, girlfriends or boyfriends you have? Inakuwa ni ngumu. Lakini nikijifunza mimi relationship ya kwangu mimi na Da Salome hapa, ninajua Da Salome atanionya, atanifanya nini, atanifanya nini. Kwa hiyo inanisaidia kwa baadaye. You understand? Kwa tuna focus kwa katika kila angle ya maisha. Tunaangalia kitu kimoja na kila siku. Tafadhali naomba angalau ufanye, uweke block muda wako, block kwamba no phone, no nothing, no 4 hours a day. 4 hours a day, block, complete block. Una focus tu kwa kile kitu kimoja. Kwa kama umejiambia unataka kufanya usafi, kwanza unaanza usafi wa kusafisha bafuni, unajiwekea 4 hours za kuconcentrate na bafu lako. Kwa hakuna simu, hata ukisikia sijui nini, unaacha, yani una focus tu kwenye kile kitu tafadhali. Yani I think for me that is really helpful. Kwa sababu dunia inaenda so fast. Tunakimbizana, unaangalia neighbor yako anafanya garden yake sijui iko hivi.
Very fast.
Kwa hiyo unaweza kukazana, zi, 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 zi. It doesn't work like that. Ukiangalia amefanya garden yake, ameanza kuangalia 20 years ago. Unataka kuifanya kwa siku moja, it just doesn't work. Unaona? Au yeye ana gari lake hapo ile ina amepaki sijui I don't know Bentley or whatever, eh? Na unataka kwenda kufanya lazima tuanzie micro, tunaanzia hivyo yani, you know? Kwa kidogo. I think yani we just need to narrow things down na to not na kuto compare na watu wengine. Basi nimalizie hapa, asanteni.
Wow. That was amazing jamani. Wow, mmeshuka nondo wa mama. Mungu awabariki Neema, Winnie na mimi mwenyewe Salome, tumefurahi kuwa na nyinyi leo.
Amen.
Basi muwe na wakati mwema. Tusisahau kusubscribe, yeah, share and comment below. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tumejifunza vitu vichache hapo leo. Unapofanya kwa sehemu yako, yale malengo ya mbele yanakuja kutokea, na kama alivyoongea pia kingine kwa Winnie, fanya kwa wanasema kidogo kidogo hujaza nini?
Kibaba.
Kinini? Kibaba. Kwa hiyo sio boom, kwa kidogo kidogo, every little helps. Kwa kama una declutter, unafanya nini kidogo kidogo, na kama una push, unafuata kile ambacho moyo kumefanya, unaenda kule ambapo Mungu amekupeleka. Then kama tulivyoongea actually, kama huyu nani huyu Joash, naye ni hiyo ni lineage hiyo ya Daudi. Boaz hivyo hivyo. Kwa hiyo Jehosheba akamshika Daudi akaja. Kwa ukishaingia huko sasa ndo unafanya hatua kwa hatua, siku hadi siku, unajikuta hivi nimesave 5,000 5, kumbe nina milioni 100, na milioni 200, lakini ukusave pa mara moja, ulianza tu paundi 2, 10, 20, au ndo makorokoro umetoa kidogo kidogo, nyumba yangu kumbe haina vitu vingi. So Mungu atubariki sana kwa usiku wa leo, muwe na wakati mwema.
Amina.
Karibu sana. Basi tunawaaga from Women Affairs. Kwaherini.
Bye.
Bye.
Bye.